Wanatoka. Ndio mama alikuwa na wabid bye hapo nje, so anakuja baada ya muda usio mrefu. Alafu vile mwenzangu amesema, watu wenu wawili wataongea, at least a man and a lady, and then mama atawasalimia. Otherwise tunashukuru kwa kusimama nasi. Baba alikuwa mtu wetu wote, Afrika nzima, the whole world. So everybody is mourning. So we appreciate your coming and feel welcome. Na Alifio Junior ameongea na nyinyi huko kwa Jaramogi, nimekuwa na humble time huko kupiga picha na kadhalika. Asanteni sana. Mungu atubariki sote tunapokaa katika kikao hiki. Ambeka protocol there. Sawa sawa. So Masi, weka mipangilio ili mama atakapofika tuanze. Mwenye anaomba, kuna wenye wanaitwa kuja kuomba alafu wanaanza kuhubiri. We have very brief time because hata saa hizi tunapoongea mama kuna wageni, sivyo? God knows. Yesu mwenyewe alisema msiwe na maneno mengi sana kuomba, kwa sababu Mungu aliye juu anaelewa mahitaji yetu. Yeah. So just be brief, then wenye wataongea pia muwe brief, alafu tupate hotuba kutoka kwa mama. Saa zingine kuna picha tunakubali wakati wa picha. Napata kuna watu umebeba simu, you want to capture everything. Kesho kuamuka social media imejaa na maneno yako, sio yetu. So tukiwa hapa picha tunatumia vizuri. Ndio kitambo kwa ukitumia picha vibaya unafinywa, lakini siku hizi uhuru ya kufanya, kuongea na kufanya kila kitu baba ameleta, lakini tuitumie pia vyema. Sije ikawa social media wewe unatoa zako huku watu wanaongea zingine. Lakini karibuni sana wabunge. Thank you for coming with your team. We appreciate you guys. Thank you and feel welcome.
Let us all rise. Chaplain, kindly lead us with a word of prayer.
Wi piny walem. Jehova Nyasachwa, kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, in emiyienwe mondo wachop ka bunge la wananchi me Kenya te mondo wabwaku kod Mama Ida Odinga. Nyasaye niwacho ni arus gin adek, en kend, en nyuol, kend to gi tho. Wuonwa gwedh chokruogni, weche odhi maber. Kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen.
Let us all sit down. Your Excellency, this is called Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Bunge Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Your Excellency, that is their slogan. And today they are seated here around 9 counties. The national president is called Obungu Owich. And then we have got Attorney General here. And we also have the speaker here. The counties present are as follows. Migori County. Thank you, Migori. Eldoret. Thank you. Nairobi County. Aye. Migori County. And always gine magi bedo ga mang'eny. Wuoyogi. Mama jo Migori gibiro ga mang'eny ahinya ka yawa. Owete mama. Mama said you are the une owetege. Aye. Eldoret is also here. Nairobi County. Bomet is here. Bomet are here. Nakuru, Laikipia, Homa Bay. No. Mano korka Attorney General. Attorney General in waneni. And then Kisumu County. And then finally we have Siaya County. Thank you so much. Your Excellency, because of time, we've agreed that only 2 people will speak today. And the first person is Joyce Okomo. 2 minutes, Joyce. 2 minutes.
Joey, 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 Bunge power, Bunge power. Atimo kamano, lakini nitajaribu nizungumze kwa Kiswahili juu tumechanganyikiwa, tuko na tribes wengi. Nimepiga asante kwa mama, nimepiga asante kwa mama, nimepiga asante kwa wenye wamekuja wote, bunge la wenye nchi. Nimewakaribisha wote, hata nimefurahia juu mmekuja kwa wingi. Mama, sina mengi la kusema. Baba ameenda na baba alikuwa rafiki yetu huko Homa Bay. Mimi napanda miti kwa bunge la wenye nchi, mpige makofi. Alisema tumemuita pande miti, alipanda. Kwa vile makosa ilipatikana, gari ikaangusha hiyo miti yetu, kaa ishamea vizuri, ikaanguka gari ya Coca-Cola. Otherwise Mungu wako na sisi. Mama, tumekupigia pole sana. Mama, hii bunge wako na baba. Juu baba alikuwa president, watu wenye hawana la kufanya. Sisi tuko na la kufanya, tuko na kazi yetu, lakini tunapigania wananchi ili kama imeenda mbaya kwa serikali tunatengeneza inakuwa mzuri. Baba alikuwa amependa hivyo. Ikienda mbaya anasimama kidete, anakataa, anasema no na inakuwa no. Hata sisi vile tumebaki mama, tutafuata matendo yenye baba alikuwa anafanya ili wananchi wakuwe sawa sawa. Baba, mama, nimekupigia pole sana. Tumetupa baba, lakini Mungu wako ako na atazidi kukubariki kwa jina la Yesu.
Asante sana. Asante sana. Wapi makofi ya Joyce? Your Excellency, next speaker is National President Obungu.
Bunge la Wananchi power! Mbona sisikii vizuri? Bunge la Wananchi power! When we say power, you say nguvu mashinani. Bunge la Wananchi power! Na nikirudia mwisho, Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi. Wangapi wamefurahishwa leo wakiwa hapa? Tuko na Mama Ida Odinga. First and foremost, it is my privilege to stand you and to give you the moral support that you need from us. Use my office I won't take much time because I know how tired you are. It's not very easy at this particular time. It is very hectic. It is a moment that requires prayers. So just allow me to introduce my national office. Then I will speak briefly. The national office, everybody that is in the national office, can you just rise up? Mom, his name is called Evans. Evans comes from Uasin Gishu, that is Eldoret, is my deputy. Evans, can you wave to the crowd? His name is called Timon Omiti. He comes from Migori. He's the SG for the National Bunge la Wananchi Caucus. Can you wave to the crowd? He's Omosh Poa from Nakuru County. He's also our coordinator in the platform of the National Bunge. Omosh, can you wave to the crowd? We have Ologor, who comes from Homa Bay. He's our legal advisor in the Bunge. We also have our attorneys because we draft our laws, different laws. There are things that we talk in the Bunge, so we get to him for advice. Can you wave to the crowd? Ma'am, we also have the chairman from Migori County. His name is Osewe. So Osewe is the one leading the Bunge la Wananchi delegation from Migori. Osewe, can you wave to the crowd? Then we have with us there is Ajali Ajali. Ajali Ajali also comes from Migori. He is also part of the protocol team in the Bunge la Wananchi. These are not only the leaders. Because of the short notice, we only managed to mobilize the leaders that are here with us. And in this leadership, you notice that we have not introduced women. It is not because that we don't have women in the leadership. We have a woman leader who is our treasurer. She's called Wauru Naomi. She comes from Kambu. She's been able to come here because she's unwell. That's also a woman. In the Bunge, we also have the woman leader who comes from Migori. She has got some funeral. That is why she has not managed to come. So Bunge, Judy is our women leader from Nyatike. She called me yesterday. She told me to come and say to you and tell you that Nyatike is equally with you. These members that you see here, the Bunge is represented in the 47 counties. Because of the shortest period of time, we only managed to mobilize about 12 bunges because of the movement from all the way from Kisumu and other places, Nakuru, Nairobi, and several other places. Some did not manage to come. I only wanted to explain that so that you know that Bunges are having a platform, and they elected me to be their president. So I'm the president of the Bunge and of the Sufuria movement. During the Mandamano, I was the one putting on that Sufuria. So, now we have been in this, we have supported Baba. We speak on something that, on things that serves the interest of Amollo Odinga. Because during the battle to fight for us as a poor people defender, to give how many people in the process to us. And we are saying, for ODM party, I assure you that we know Baba was our leader in the ODM party. Baba has left us, but we want to tell we want the leaders in ODM party. We want one spokesperson who speaks on behalf of all people.